Tony Ndiema. Tony Ndiema yo. Wadhi gi toch kanyo gi thuon beti marabet. Idhi gi beti gi toch.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, in the current world, especially in Kenya, when you are a very, very big politician or even talented musically, you must be a very, very strong person spiritually, because these people are normally targeted in a many ways. So guys, in this video we will look into how Tony Ndiema's life was cut short in a very, very mysterious way. So there is an article that was posted by Tuko the other day, and it claims like this, and I quote, "A woman claiming to be Tony Ndiema's sister-in-law, in quotes Shemeji, and close advisor, shared details of their final conversation. She revealed that Ndiema had experienced recurring disturbing nightmares, predicting his own demise even before his health issues started. The woman also promised to attend his funeral and dared anyone who may have played a hand in Ndiema's death to show their faces." So guys, this is what is it, and it is claimed that Tony Ndiema's ametolewa kafara. Na kwa video hii tutaona jinsi Wakenya wanavyozungumza kwa machungu na kusema haya yote. Please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Before his death, Tony Ndiema openly spoke about the dark side of the Ohangla industry, The sorcery stories about it. He even claimed that every time his career was ready to take off, strange things would happen to him. Like sometimes he would lose his voice, would cough blood while on stage. He believed that powerful forces were working against him. Okay? And these powerful forces had been sought by some of, he talked about 5 people who went to a sorcerer somewhere, right? To have him dead. Ohangla industry is mad with a lot of bitterness, rivalries. Some say it's myth, like me, myself. Some swear it's real. But now, the truth is Tony Ndiema is gone. Emotion is running high. Questions remain unanswered. Okay? Was his death, people asking, was it just an illness or was it just natural, or it was as a result of those dark spirits? Now, let's wait and see. The truth of the matter is, the people who are very close to Tony Ndiema are the ones who have destroyed this young man. The people who pretended to be his close friends are the people who are very envious of him. The people who will now, after he has now died, you will see, kwa matanga yake, they will come with a huge sum of money to support the family. They will pretend how they are kind to the family. These are the people who shall be investigating. Because in Luo, we have had a lot of stories about sorcery in Luo music industry. My friend, this is real.
Hii nayo ni ukweli. Baadhi ya mziki wa kisasa wanatumia madawa ili wahakikishe ya kwamba nyota yao inang'aa zaidi kuliko wengine, na utakuja kupata ya kwamba Tony Ndiema aliyekuwa na miaka 36 alifariki kwa njia ya kutatanisha sana, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amezungumzia jinsi kulikuwa na nguvu ambazo zilikuwa zikimuathiri, nguvu za giza ambazo zilikuwa zikimuathiri kwa njia isiyoeleweka. So guys, let us also listen to this madam exposing all this.
I want to talk in my Luo dialect because the message is meant to reach my Luo people. There is a price. A price must be paid. There is a price that has to be paid mondo pap opong'.
If you're spiritual, if you are reading your Bible, then you must know that onge dichuo kata dhako manyalo
Wajaluo, sahii mnajifanya vile mlikuwa mnapenda Tony Ndiema. Pretender, Malucifer. Sahii mnajifanya vile mlikuwa mnapenda Tony Ndiema. Wakati Tony Ndiema amekuwa mzima, hamkukuwa mnampea support.
Hapa Kenya, if you are a celebrity, you need to be very strong to survive in the industry. Very strong. Now, Tony Ndiema, we just lost the msanii. May his soul rest in peace and pole sana kwa familia. In one of the interviews, alisema that Prince Indah is the only friend. You get the point? And at some point, the late Tony was arrested. Prince Indah just made a call. It was just a phone call. And the guy was released. So people were praising Prince Indah, saying that he's a true friend. You know, amesimama na beshte yake. Praising him, giving him flowers. After now Tony has passed on, what he said in that particular interview is being used against Prince Indah. Hey. Ile time walikuwa na msifu, he's a true friend, anasimama na beshte yake nini nini. He's a good guy. So now what Tony said in that interview, sahi imeturn that anajua kitu imehappen na kifo ya Tony. Hapa Kenya.
Hii maisha ya saa hii ni lazima ukuwe very very strong spiritually, kwa sababu wivu imejaa huko nje, and it's good for you to pray every day so that you may become very very strong spiritually, na pia umweke Yesu mbele kwa kila kitu unachokifanya na kumshukuru kwa kila jambo unalolipitia. So guys, it is very very sad kuona how this young man amepoteza maisha yake akiwa very young, nyota yake ikianza kung'aa. And a lot of speculations zinaendelea zikisemekana huku nje kuhusu jinsi alivyopoteza maisha yake. Na wacha tusikize huyu jamaa anavyozungumzia haya.
In Ohangla music industry, mimi wacha niseme ukweli, mkipenda munikujie. In Ohangla music industry, hawa watu hawapendani kabisa. Hawa watu hawapendi what is called competition. That's the reason why if there's any upcoming Ohangla artist mwenye nyota yake imeanza kung'aa, my friend, uta last long kwa dunia. Utasikia short illness gone. In Ohangla music industry, kama wewe si mtu wa madawa, kama wewe si mtu wa kutembelea wale waganga wa Nigeria, wale waganga wa Tanzania, kama wewe si mrogi, kama wewe si mtu wa kutembeleanga wale watu huko Lake Victoria saa 8 ya usiku, saa 7 ya usiku, saa 6 ya usiku, huwezi faulu in Ohangla music industry. Mnakumbuka vizuri kenye iliua Abeni Jachiga. Just imagine a mere chicken pox inakuja kuua mtu mkubwa kama Abeni Jachiga. Kama the same case na kifo ya Tony Ndiema. Short illness gone. My friend, in Ohangla music industry, kokimanori gi yath, kokina juoga, kokin ng'at mawuotho nega joka saa 7 otieno, saa 8 otieno, saa 9 otieno, e nam kocha, ok inyal faulu in Ohangla music industry. And that is what is happening in Ohangla music industry.
Alafu kuna story pia yenye imenikasirisha sana, kwa sababu ukiangalia maisha ya Tony Ndiema, maisha yake alikuwa amejaribu kuhakikisha ya kwamba imefichika, hakuwa anataka watu wajue his personal life, na alikuwa anaishi a very very private life. Na jambo lenye linahuzunisha ni kwamba after Tony Ndiema amefariki duniani, imekuja kuonekana kwenye mtandao wa kijamii, watu wengi sana wameweza kupost maiti yake huku wakisambaza video zake kwa njia ambayo isiyostahili. Na hii sio mzuri, kwa sababu tunafaa tuweze kuheshimu maiti kama inavyotakikana na kama pia Najua ya kwamba Tony Ndiema hangefurahia kuona haya yakifanyika, ilhali yeye mwenyewe alikuwa anaishi ile maisha ambayo hapendi watu wakijua mambo private kuhusu maisha yake. Without further ado, wacha tumsikize huyu mwanadada akielezea haya yote.
Guys, mimi na feel niko na hasira. Na hii hasira yangu nitaiongea initoke. Sawa. Kuna huyu msanii Mjaluo wa Ohangla ambaye ameweza kupumzika. Anaitwa Tony Ndiema, a very respected, well respected Ohangla man. Sawa. Msanii na ambaye ametunza sana CV yake, heshima yake. A man that hajakuwa na drama, musician ambaye hajakuwa na drama hata kidogo. Ameishi life yake yote duniani kuprotect his own CV. Tony Ndiema anaweza kupumzika jana. That is okay, may he rest in peace. Ni mipango ya Mungu na hatuwezi pangua, si ndio? But niko na shida na people. Niko na shida na hivi vimutu vyenye vilikuwa karibu na yeye. Niko na shida na hawa watu walijipretend to be friends to Tony Ndiema, but in the real sense they were chasing content. Eh? Kifo. Once daktari ame announce that fulani, we tried our best but ameweza kutuacha. We don't need more. That one it's enough. Kujeni kwa mtandao mseme, hata daktari anapeanaga time of death. Kujeni kwa mtandao mu announce because alikuwa mtu wa watu. Kujeni mseme that siku fulani, tarehe fulani, saa fulani tuliweza kupoteza Tony Ndiema due to short illness. That will be enough. But kwa nini vimutu vingine vijinga sana unaacha kazi zako unafuata Tony Ndiema from ile hospitali alikuwa? Kuna hizi video zimepostiwa TikTok and it's very sad. Unaacha kazi yako unafuata Tony Ndiema akitolewa hospitali kupelekwa mochari, only for you to go and record maiti yake utupostie kwa mitandao. Imefika hapo like hata hamwezi tunzia mtu heshima yake last minute. Huo mtu wakati alikuwa hai hajakuwa hata ule mtu wa wanawake, hatujasikia Tony Ndiema na visanga. Probably mimi ndo simjui, but hatujamuona kwa mitandao ameanikwa ati amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Yeye mwenyewe ni mtu hata familia yake hata life yake haikangi more kwa media. You understand? Haikangi more kwa media. So when do you feel so comfortable kwenda kurecord maiti ya mtu? You record someone akiwa in his last moments on earth, ambapo hata haezi jitetea. You feel so comfortable, una record Tony Ndiema, unatuwekea kwa mitandao tuone. Kwani kuna maiti imepakwa mafuta na ingine imeparara? Si maiti ni maiti. Why are you recording this guy? Kwa nini mnatoa Tony Ndiema nguo last minute wakati ameishi kujifunika for the rest of his life? Kwa nini mnaenda pale? Mungu asaidie hizo masimu zenu zipasuke, zivunjike, hata zipotee bure kabisa.
So guys, that is it, and may the soul of one and only Tony Ndiema rest in peace. And if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let us meet in the next video.